Kwanini shemeji? Naitwa Doreen, kwetu tumezaliwa watoto wawili, mimi na dada yangu Lucy. Kwa bahati mbaya wazazi wetu walifariki, ila dada yangu alikuwa amemaliza chuo akafanikisha kupata kazi, hivyo akanichukua na mimi tukawa tunaishi wote pamoja. Dada yangu alikuwa mkali sana, alikuwa ananihimiza sana kusoma na 100% alisimama imara. Nikaanza kumuona kama mama yangu. Woga wote wa kumuogopa mama nilimwogopa yeye. Hatimaye dada yangu alipata mume mwanajeshi akaolewa. Kwa kuwa nilikuwa nakaa naye, alipohamia kwa mumewe nami nilihama naye. Kipindi hiko mimi nipo form 4. Shuleni nilikuwa na akili sana, sikuwahi kushika nafasi ya pili darasani. Walimu walikuwa wananipenda sana. Nilikuwa kama dada yangu kwa akili zangu za darasani. Siku moja dada akiwa kazini, mimi nabaki nyumbani na shemeji. Doreen, ebu njoo, shemeji alisema. Nikaenda, nilikuwa namheshimu sana kama baba. Mbona unaogopa? Usiniogope, mimi ni shemeji yako tu. Hivi unajisikiaje dada yako anavyokuendesha? Yaani unamuogopa sana. Mimi sipendi, naumia. Hebu shika hii. Akanipa 30,000, akaniambia nikanunue chochote ninachotaka, ila nisimwambie dada yangu. Nikapokea, nikasema asante. Sikuwaza sana cause kila mmoja pale kota nilipokuwa nakaa walikuwa wananionea huruma. Dada yangu alivyokuwa ananifanyia kama mama wa kambo. Dada aliporudi jioni alikuta sijaosha vyombo, akaanza kunisema. Nikamwambia nisamee dada, kuwa nilikuwa na kazi za shule nyingi. Alifoka hadi shemeji alipofika kunitetea. Hebu mwache mtoto, muda wote unamsema naye binadamu. Doreen, hebu ingia ndani. Ndio alikuwa pona yangu. Shemeji ndio alikuwa msaada wangu. Jumamosi nilipotoka shule kujisomea, nikamkuta shem peke yake nyumbani. Nikamsalimia, nikawa nakula jikoni. Mara shemeji akaingia, mimi sikumuona, akanishika kiuno. Nilishtuka, akanambia sikioni, unajua wewe ni mzuri kuliko dadako. Nilishtuka kupita maelezo. Nikamwangalia, sijasema kitu. Nikatoka nikaenda nyumba ya jirani. Nilikaa huko hadi dada aliporudi. Kama kawaida ya Doreen, siku zote kosa akafoka, hata sijali. Shemeji akaingilia, akanitetea. Shemeji akanivizia, natoka shule namkuta nyumbani peke yake. Nikasema nakufa leo. Akaniambia mimi nakupenda. Akaanza nivuta vuta chumbani kwake. Nikamwambia mimi sikupendi. Tukavutana, nikafanikisha kutoroka.
Nikawaza nimwambie dada au nisimwambie, kwa ninavyomjua dada yangu atanipiga nife. Nikasema simwambii, nitavunja ndoa yao. Sikurudi nyumbani hadi dada aliporudi tena. Ilikuwa saa 1. Nilipofika shemeji akamwambia dada, mdogo wako kaanza umalaya, anarudi saa hizi. Dada akamwambia muadhibu asirudie. Nilipigwa mikanda sitafika kusahau. Afu akanambia endelea kukataa uone. Mimi nikawa na kwepa shemeji, nikasimama na msimamo wangu. Niliporudi toka shule, dada aliniita akaniambia anasafiri kikazi, wiki 2 atarudi. Akanipa mawasiliano na mawosia ya shule. Kama ninavyomjua dada yangu. Siku ya pili akaondoka. Kwa bahati nzuri shemeji naye hakuwepo hadi wiki ilipopita. Shemu alitangulia kurudi. Niliporudi toka shule nikaingia ndani, sikujua kama naye karudi, maana kila mtu ana funguo yake. Nikaingia chumbani nikaanza kuvua nguo na badili uniform. Nashangaa mlango unafungua, nageuka, shemeji akanifunga mdomo, akanirusha kitandani. Mimi nafukuta wapi? Shemeji akanibaka, na alikuwa sijawahi kuguswa. Niliumia, nilibaki nalia tu ndani. Shemeji akaniambia asante, saa ulikuwa unakataa nini? Akanifuta machozi, usilie. Akavaa nguo zake akasema, na ole wako mwambie dada yako, na ukimwambia dada yako nitakachokufanya utajua. Si unamjua dada yako? Sijui utamweleza nini. Doreen alilia na kuomba achiwe, lakini hakuna aliyemsikiliza. Waliendelea kumwingia kwa zamu bila kumpa nafasi ya kupumzika binti wa miaka 11. Katika siku yake ya kwanza alikuwa anaingiliwa kwa nguvu na wanaume 8 kwa mpigo.